Sasa hivi una kampuni yako ya mavazi. Ushawahi kufikiria labda kufungua hata chuo cha ufundi ili siku moja yani hata unatoa watoto huko wanakuja kufanya field kwenye ofisi zako kushona kama?
Unajua kwanza exclusive. Hii itakuwa exclusive kwako.
Ndio.
Mimi namaliza issue ya Miss Kilimanjaro, naanza kuangalia sehemu, like niko na madalali, nimeshaunganishwa na madalali, naangalia kati ya Moshi na Arusha wapi niwepo. Kwa narudi kufanya kazi nyumbani.
Karibu sana. Karibu sana.
Leo ya nafanya kazi nyumbani, kwa hiyo kila kitu kitakuwa okay.
Karibu. Wale warembo ambao mko Kilimanjaro na mnatamani siku moja mfanye kazi na Wolper, labda una ndoto zako za kuja kuwa designer mzuri kama Martin Kadinda, Wolper anarudi nyumbani sasa. Wolper, niliona post yako Juni 11 uliandika kwamba dharau hizi zinaniponza, ningeshakuwaga doni long time kitambo. Kwamba unaamini kama ulikuwa unadharau, yani ungekuwa unadharau ungekuwa doni kitambo.
Yeah, of course, kwa sababu ukishakuwa slay queen, ukishakuwa mzuri, unaona kama maisha ndio umeyamaliza, lakini trust me, hela yako ni muhimu kuliko hela ya kuongwa, hela ya kupewa na sponsor. Kwa hiyo sasa hivi akili zimekuwa zaidi, kwa hiyo ndio maana natamani hata nikikaa na maslay queen, nikikaa na wadogo zangu nawaambia kwamba yo, you have to fight. Hela yako.
Motown TV, it's your right to get information.